Vingi ndani.
Kwa muda gani?
Ni zaidi ya miaka 2 sasa.
Kuna tukio limetokea jana usiku, na nikiwa kama rafiki yako wa karibu, siwezi kuliacha hili lipite.
Ungemaliza kabisa kuongea ili nikuelewe.
Ni kweli unanisumbua. Sema unajipya gani?
Nashindwa kukuelewa. Jana nilikuona unajibebisha kwa KP, lakini leo umeanza kumnyatia Junior. Una nini lakini?
Sasa lipi inakuhusu hapo?
Yeah, yeah. Hakuna kipimo la fundi ajuaye nini siri yake, maana unempenda ko bize na yeye amridhishe wa kwake. Mara furaha mara kara, hujui rangi yake. Mapenzi yanaumiza, lakini yana utamu wake. Wapo wanaotamani wapate hata tone ya furaha, wengine wako bize kupambania hizi miketa. Super, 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 super. Super. Wapo wenye siri nzito kwenye mioyo, hakuna amani. Super, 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 super. Super. Tanzania NDSA, fitna na vingi ndani.
Nasikia umeniita bosi.
Ndio. Kaa. Sikia. Sina sababu ya kuzunguka zunguka sana. Mimi toka nimekuona jana, yaani moyo wangu umetoka kukupenda sana.
Mi nimefuata project mzee wangu, na sio mapenzi wala nini.
Umefuata project?
Ndio.
Ah. Karibu sana Mr. Kara.
Asante sana. Nilitaka kukupigia simu nikaona vyema nije.
Hakuna kilichoharibika. Ushirika wako kwenye mradi uko pale pale.
Asante sana.
Tungefurahi sana kama ungeharakisha urejesho baada ya kupitia hizo nyaraka.
Okay, nitaifanya leo leo. Ondoa shaka.
Nashukuru sana.
Basi asante sana.
Sawa, karibu sana.
Okay.
Anita.
Ndiyo. Nataka kuongea na wewe kiundani zaidi.
Niko hapa, niambie.
Junior, kiukweli nimetokea kukupenda sana. Nimejaribu kutaka kuzuia hisia zangu kwako lakini nimeshindwa.
Junior, hisia za kweli huwa hazizuiliki na ni kosa kubwa sana kuficha hisia.
Naomba unipe nafasi tafadhali.
Sitaki kufanya kosa kama hilo, lakini pia muda wa kufikiria.
Naweza kufanya hivyo, lakini sio njia ya kunikwepa. Niko serious sana.
Macho yako yanasema kila kitu. Ila sikia, ila sikuahidi chochote, nahitaji muda wa kufikiria.
Sawa. Nitasubiri jibu.
Okay, naweza kuondoka?
Ndiyo.
Asante.
Naacha kupenda mapenzi kidonda, maafa mapenzi yanakuja kajenda, tena siyo siri yanautesa mwili na nguvu kuna njiana, mwenzanu kona zaririka.
Shikamoo.
Maraba. Vipi, mnaendeleaje? Maisha ya kambi inasemaje?
Kawaida tu, kambi ndio maisha yetu wasanii.
Nilikuwa na mazungumzo na wewe lakini naona sio muda huu.
Muda gani?
Tukitoka dina itapendeza zaidi.
Sio rahisi kupata ruhusa ya usiku.
Unaniruhusu nishughulikie kuhusu ruksa yako?
Kama itawezekana sawa.
Yeah, good. Okay. Yeah.
Asante.
Nitakupigia simu baadaye.
Asante.
Good. Jambi.
Kuna askari mpelelezi anayefuatilia kesi yetu, nafikiri amemgundua Ima ndiye aliyehusika na mauaji ya kule.
Kwa nini?
Kwa sababu anafuatilia.
Kata mzizi wa fitina haraka sana.
Sawa bosi.
Mr. Karen yuko moto sana na hii project.
Huenda kuna kivutio ndani yake, lakini mara ya kwanza kuonekana kuvutiwa, lakini ghafla amebadilisha mwelekeo.
Unahisi kuna utofauti wowote?
Kama sio mapenzi, Basi ni siri yake.
Mapenzi?
Ameviona vikuku vya kienyeji hapa kambini. Anawezaje kukaa mbali na banda?
Alafu umenikumbusha kitu. Kuna msichana fulani hivi anajiita Jiva.
Oh.
Unamfahamu vizuri?
Ya, si yule anayevaa nguo za kiume afu yeye ni wa kike.
Hii dunia ni ajabu sana. Alikuja kwangu na kujinasibu kwamba amekuja kwa ajili ya project.
Ilikuwa ni mada nzuri sana. Naweza kujua kwa uchache?
Siwezi kukuficha ise. Nimetokea kumpenda sana yule binti.
Ah, ni jambo dogo hilo, niachie mimi.
Una uhakika hakuna kitakachoharibika?
Bila shaka. Ondoa shaka. Vitu vidogo.
Wepe. Kwani kuna biashara gani unafanya mwenzetu?
Unazungumzia nini?
Wewe hizo pesa zote umetoa wapi?
Nachukia maswali yasiokuwa na majibu. Unaweza ukaniacha tafadhali?
Naona umeanza kuota mbawa, sio? Na unajiandaa kuruka.
Ongea vyovyote unavyojisikia. Unajua nini? Nimechoshwa na tantalia zako. Unataka kujua kila kitu kuhusu mimi. Wewe kama nani?
Peni, labda nikukumbushe tu kitu. Kuna maisha baada ya kambi wewe. Endelea kujisaulisha hivyo hivyo.
Kwa sababu naishi kwenye chumba chako, si ndio? Sikia, nikitoka hapa kambini, sitorudi tena kukaa kwako.
Okay. Hivi nani anayempa jeuri? Au ni Kelvin? Hapana. Siwezi kuruhusu atembee na Kelvin mbele ya macho yangu.
Halo? Unaongea na Afande Amani hapa. Nilikuwa nahitaji gari la wagonjwa kwa haraka sana. Hapana mkuu. Nilikuwa namfuatilia muuaji wa fundi bomba pale loji, lakini ghafla nimemkuta amepigwa risasi. Sawa sawa mkuu. Sawa.
Moyo wangu umekupenda. Moyo wangu umekupenda tangu nilipokuona nikahisi kuchacha.
Muda nilokupa umeisha na nyongeza juu.
Mimi niko kwenye mahusiano Imelda. Jaribu basi kuheshimu hilo.
Kwangu mimi ni hasara kubwa sana. Unajua nini? Ili swala wacha nilipeleke ngazi ya juu.
Nisikilize Matron. Usitumie cheo chako kama fimbo ya kuwachapia watu ambao hawana makosa.
Kwa hiyo kupigana kazini sio makosa? Tena unapigana kwa sababu ya mapenzi.
Okay. Jaribu kunielewa basi. Usinifanyie hivyo tafadhali.
Mbona wewe hutaki kunielewa mimi?
Okay, sawa. Basi naomba unipatie muda ili nifikirie namna gani nzuri ambayo tunaweza kuanzisha mahusiano kati yangu mimi na wewe ambayo hayataleta madhara katika kazi.
Hakuna kipimo la fundi ajuaye nini siri yake.
Hapo kidogo umeongea jambo la maana. Kitu pekee unachotakiwa kujua ni kwamba I love you so much.
Maana unampenda ko bize na yeye amridhishe wa kwake. Mara furaha mara kara, hujui rangi yake. Mapenzi yanaumiza lakini yana utamu wake. Wapo wanaotamani wapate hata tone ya furaha, wengine wako bize kupambania hizi miketa. Super, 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 super.
Hauko sawa, Jambi.
Nimemuua Ima.
Kulikuwa kuna ulazimu bila shaka.
Alikuwa anafuatiliwa na maaskari. Ikanilazimu nimuue kabla hajamfikia.
Ni maamuzi ya ushindi. Kujiweka salama ni jambo muhimu sana kuliko maisha ya Ima.
Kiukweli nimechanganyikiwa. Kwa mara yangu ya kwanza namuua mtu. Nimechanganyikiwa kwa kweli.
Jambi, siku zote mwanzo ni mgumu, lakini inabidi uzoee, uanze kuzoea sasa. Vita ya maisha inahitaji maamuzi magumu sana na vitendo vya kijasiri sana, yaani ujasiri wa vitendo.
Bosi, naomba nirejeshe hii kwa muda.
Kuna kazi nyingine inabidi tufanye, hii ibaki nayo.
Sawa, ndio. Sawa.
Na neno moja la mwisho. Maamuzi yako ndiyo mafanikio yako. Jambi.
Karibu madam, kwa huru. Karibu sana mama. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Ima.
Sasa hizi madam.
Salama. Director ameniambia kwamba Mr. Karan amekataa kabisa kuwekeza kwenye project yenu mlioiandaa.
Mr. Karan ni kweli. Anahofia kupoteza pesa zake. Nilimsikia akisema kuwa muungano sahihi wa Waswahili ni majungu pamoja na uchawi, lakini sio kwenye mafanikio.
Lakini ulikuwa unatakiwa umtie moyo zaidi, kwa sababu kwa maono yangu ya kawaida kabisa naona kabisa hii kazi itakuwa kubwa sana.
Nilisikia umepewa nafasi lakini ukaikataa.
Ndio, nilikataa.
Kwa nini sasa ulikataa wakati unajua kabisa kwamba hii project inaenda kuwa kubwa sana?
Nikwambie kitu Jambi, sio kila kitu kizuri unatakiwa ukipate. Kuna baadhi ya mambo tunatakiwa tuyaache yapite ili kukwepa majuto.
Sijakuelewa madam. Unataka kuniambia kuwa kwenye hii project kuna majanga?
Kwa upande wangu tu. Hata hivyo, natamani uzidi kumshawishi Mr. Karan aweze kuwekeza katika hii kazi.
Sawa madam.
Ndani uchungu na vilio, maisha ya utadhani matamu yana visa na matukio. Super, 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 super. Superstar. Wenye siri nzito kwenye mioyo hakuna amani. Super, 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 super. Superstar. Tanzania NDSA, fitna na vingi ndani. Superstar.